Tumaini Mdegera kwa fursa iliyojitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia hifadhi kwa sisi watu wenye mahitaji maalum. Kiukweli tumeipenda na tumefurahia, tumeona kama kweli serikali inatujali na inajali watu wenye mahitaji maalum kama na sisi tunahitaji kuangalia vivutio kama watu wengine. Mapokezi ni mazuri, hata wanaoelezea historia ya hapa wanatuelezea vizuri. Lakini kwa miundombinu kidogo kuna changamoto kidogo, labda kwenye kupanda magari ya kuzunguka hifadhini. Changamoto tumeiona katika kupanda kwa watu wenye ulemavu, labda warekebishe kwa hapo. Kwa kweli barabara ni changamoto sana. Kwa sana sisi kwa watu wenye mahitaji maalum ni changamoto kubwa, kwa sababu ya ile mitikisiko na kukaa muda mrefu pia ni ngumu. Sasa unatembea kwa mwendo mrefu. Kwa hiyo watakapoirekebisha kweli watakuwa wametusaidia sana kwa ajili ya kuweza kufika hapa mara kwa mara.
Lakini tunaomba tena kama itatokea nafasi nyingine, tunaomba tupate tena nafasi ya kuja National Park. Hifadhi hii kitu nilichofurahi kukiona, nimemwona tembo, swala, boko, isipokuwa zilikuwa kwa mbali na nyati nimeziona kwa mbali. Tunashukuru sana kusaini mkataba wa kuja National Park barabara. Tunashukuru sana kwa sababu sisi wenyewe tunapenda iwe barabara iwe nzuri kuja huku hifadhi, kutembelea hifadhi Ruaha National Park. Tunamshukuru Mama Samia kutengeneza barabara ya kuja National Park. Tunafurahi sana na sisi tuwe tunapata usafiri kwa urahisi kutembelea kwenye barabara ya lami.
Hifadhi ya Taifa Ruaha ipo wazi kwa ajili ya kuwakaribisha kutembelea. Hatubagui mtu yoyote anaweza kufika katika hifadhi, katika maeneo ya kutalii na kujifunza. Tunaendelea pia kuboresha na sisi miundombinu yetu ili rahisi iwezeshi kwa wenzetu ambao wanakuja wakiwa na mahitaji maalum. Kwa sababu nafahamu katika historia tulipoanza hatukuwa na haya mambo katika maeneo mengi ukienda. Lakini na sisi tumeendelea kuboresha miundombinu yetu kwetu sasa hivi yote inajengwa, tunafikiria mahitaji maalum ya wenzetu ambao kwa kweli nao ni sehemu ya wananchi ambao wana haki, wanahitaji kuweza kuwa mabalozi. Na moja kitu ambacho nimeona sasa lazima na sisi tujikite ni kujifunza hii lugha ya mawasiliano, kwa sababu ni kweli tumepata bahati nzuri kwamba miongoni mwao leo wapo ambao wanaweza kuwatafsiria wenzao wanachokiona. Na kila kitu ambacho sisi tunaweza kuzungumza hivi wao wanaweza kutafsiri kwa kutumia tu mikono. Na ni elimu ambayo pia ni vizuri tukajifunza, na nadhani hata guides wetu sasa hii ni changamoto, ni challenge kwamba kumbe tunahitaji tuwe na guides ambao wanaongoza wageni wakiwa wanazungumza hii lugha ya wenzetu, kwa sababu tukipata wageni kama hawa na hatuna mtu wa kuongea nao kama hawa ambao tumesaidia leo, tutafanyaje? Tutakuwa tunaonyesha vipi, tunaeleza vipi? Itakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ni funzo pia kwetu kwamba katika miaka 60 ya Ruaha tunapotengeneza ile ramani ya miaka 60 ijayo, basi tuone namna ya kuboresha tu, sio miundombinu tu ya wezeshi kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji maalum, lakini pia tuwe na namna ya kuwasiliana nao kwa rahisi kwa kutumia hii lugha ya alama ambayo ni moja ya mahitaji muhimu. Na najua si pia katika maeneo yetu kwenye utoaji wa elimu, kwenye vyuo, kwenye shule za msingi, sekondari na vyuo kuna masomo yanafundishwa. Ni wakati sasa pia hawa ambao wana mahitaji ya maalum tuwanao katika maeneo yetu waweze kusaidia pia kuweza kutoa.